Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. YERICKO NYERERE huyu ni mwanaharakati kutoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ameamua kuchapisha katika mtandao wa Twitter kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii kuhusu Chadema kushinikizwa kusaini fomu ya maadili. Nataka nikusomee kile ambacho YERICKO NYERERE ameandika katika mtandao wa Twitter, na nukuu: wako wanachadema na yale magenge ya wanaharakati uchwala yaliyovamia Chadema walikuwa wanadanganywa na CCM na wakaingia mkenge kwamba kuna mabadiliko yatafanyika kwa bunge hili. Pole, pole sana, twendeni na no reform no election yetu hadi mwaka 2030, hadi siku tukipata mabadiliko. Kwa sasa nguvu zetu tuelekeze kwenye mambo makuu mawili: tupambane chama kisifilisiwe mali zake kufuatia kesi ya wanazanzibar iliyoko mahakamani. Pili, tupambane na mwenyekiti wetu atoke mahabusu aje atuongoze kudai mabadiliko. Watu wetu wanapenda sana kudanganywa, yaani wanauchukia sana ukweli. Furaha na matumaini yao yako katika uongo uongo. CCM hii iliyokuwa ikivizia Chadema kujitia kususa uchaguzi ili ikifungie nje ya kanuni na ikafanikiwa, ati ndiyo CCM hiyo hiyo leo ije ibembeleze Chadema ishiriki uchaguzi kwa mlango wa nyuma. Sauni hilo. CCM hii inayopambana kukifuta chama chetu mahakamani kwa kutumia mwamvuli wa kesi ya mgawanyo wa mapato kati ya bara na visiwani. Leo mtu na akili zake anadanganywa na wanaharakati uchwala wakiongozwa na Maria Sarungi ati CCM imeogopa wahisani na sogeza mbele bunge ili ifanye marekebisho ya sheria za uchaguzi na hivyo Chadema itasaini kanuni 20 za uchaguzi. Ajabu, Waswahili hao hao wanashangilia kwamba tumeshinda vita ya no reform no election. Vita ya mabadiliko sio rahisi hivyo, ya siku 60 tu tukayapata mabadiliko. Sauni hilo. Kwa miaka 15 yangu ya kuwa machinery ya chama, nawasisitiza tu hawa makamanda wenzangu wanavyopenda kuambiwa uongo na wanavyochukia kuambiwa ukweli, ameandika YERICKO NYERERE. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ambayo YERICKO NYERERE ameandika katika mtandao wa Twitter kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii kuwa Chadema inashinikizwa kusaini fomu ya maadili ya uchaguzi, ambapo kupitia mwanaharakati mashuhuri kupitia nchini Tanzania Maria Sarungi ameweza kutoa sababu zake kwamba bunge la Zanzibar limeweza kuongezwa muda wake kwa sababu ya kufuatiwa kwa mabadiliko ambayo yataongezwa no reform no election ili wote waweze kushiriki katika uchaguzi. Lakini watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti katika eneo la kuandika maoni. Wa kwanza anaitwa Martin Samson anasema endeleeni kuota kama wewe ni mashinali ya chama, no reform no election haitabadilika, na ukiona uchaguzi upo nchi hii basi ajua Chadema inaingia Ikulu. Lakini Uncle JJ anasema Mbowe alikiharibu sana chama. Imagine hao ndio watu waliokuwa wanamshauri dalali wa mashinali. Maria aendelee kutoa dozi kwa haya maharamia yaliyokuwa yamekiketi chama, kumbe dozi imewaingia. Asante Lissu kwa kukomboa chama kutoka kwa madalali wachache. Hashtag no reform no election. Lakini Obadi anasema haijafuta, hii ni ndumila kuwili wewe. Lakini Mbise anasema kumbe ulikuwa ni mashinale ya chama, ndiyo maana tumekwama sana, kama mashinale yenyewe ndio hii. Kila posti Maria Maria Maria, utafikiria umezalisha ukaacha akukupa unafikiri umezalisha ukaacha kumpa matumizi. Lakini uliza Mdude Soka anasema kwani wewe ni Chadema au umepandikizwa? Mtanganyika anasema pole sana brother YERICKO, I can feel your pain. Tundulissu sio mtu mzuri kabisa. Kakupiga sindano maumivu yake hutakaa upone milele. Lakini pia Aubi anasema kushiriki bila reforms hakutoi suluhu leo leo ama miaka mingi ijayo. Ukiona unaona msimamo ya chama unapishana nayo mazima, basi chama sio kabila. Una haki ya kuhama unapoona wanaenda na maono yako. Lakini pia Man PhD anasema huyu ametukana, siwezi kusoma, lakini hapo anasema nimesoma kwa utulivu na kurudia rudia, umeandika mazuri na kwa dhamira njema, ila kusema kweli una ufinyu wa ametukana kidogo, siwezi kusoma, lakini wewe bwana anasema zile mali zote za Chadema wawape akina Isa wazipeleke watakapo, halafu wanachadema tutachangia akuzirudisha. Lakini MD Man anasema yani unaongea kikejeli aise, wewe naona umeshindwa kabisa kukubali na matokeo yaliyomtoa Mbowe madarakani. Lakini no reform no election anasema wewe naye so uende huko system, acha kupiga au watu kelele. Ametukana, siwezi kusoma. Lakini Hambo anasema watu wa Mbowe wanashindwa kukubaliana na matokeo. Lakini Commaster anasema hii nchi ina wasomi, ametukana, siwezi kusoma. Lakini Kitinga anasema hiyo ni taarifa kutoka bungeni, lakini je, unalojua lililopo kichwani mwa Samia? Lakini pia mwalimu Niko anasema mashinale ya Mbowe sio chama. Sameja anasema unapoteza muda wako mahali unapoenda napo, na kushauri tu kaka, nenda Chauma au ACT chali yangu. Lakini Cheli anasema hashtag no reform no election. Goodluck anasema wewe nani? Amekuaminisha, amekwambia je, vipi mtu mfano kama mimi natumia tu utashi wangu, uchaguzi gani wa huru? Ujumbe wa tume, mkurugenzi wanateuliwa na mgombea. Lakini mtaaluma anasema tarehe ya mwisho ya kuchukua fomu ya ubunge Chauma ni lini? Nisije nikachelewa. Lakini Msadi anasema chama kilitakiwa kimpige chini huyu mkuni mapema sana. Benito anasema wewe umekuwa ni mchonganishi sana, ila unafanya vizuri sana kazi za wanaokutuma hao mboga mboga. Gerard anasema uongozi mpya umekukaushia mirija kiasi kwamba unashindwa kuficha maumivu yako. Mkuu umeumia kuliko Mbowe. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wameweza kutoa katika chapisho la YERICKO NYERERE katika mtandao wa Twitter. Jina langu ni D wa KOA TV. Tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nami katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.